Kwa takriban miaka 5 ambayo imepita, Wizara ya Elimu imekuwa ikipokea kiwango kidogo cha mgao wa fedha za kufadhili masomo katika shule za msingi na sekondari za umma. Viwango vilivyoidhinishwa kwa kila mwanafunzi ni shilingi 1420 kwa shule za msingi, shilingi 1542 kwa shule za sekondari ya awali au JSS na shilingi 22,244 kwa shule za sekondari. Akihojiwa na kamati ya Seneti, Waziri wa Elimu Julius Ogamba amefichua kuwa serikali inadaiwa na wizara hiyo zaidi ya shilingi bilioni 59 na deni hilo limelemaza shughuli za masomo katika shule za umma.
The figures that are being disbursed by Treasury against the requirement in view of the policy of 100% transition has continuously, the numbers have gone up, the numbers of students have gone up, and the amounts have not been proportional to the number to meet the actual capitation that is given.
Kati ya shilingi bilioni 59, deni la shilingi bilioni 3 ni la mwaka wa kifedha wa mwaka wa 2018 na 2019, bilioni 6 ni wa mwaka wa kifedha wa 2019 na 2020, bilioni 16 ni wa mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021, bilioni 17 ni wa mwaka wa kifedha wa kati ya mwaka wa 2021 na 2022 na shilingi bilioni 17.6 ni wa mwaka wa kifedha wa kati ya mwaka wa 2022 na 2023. Deni ambalo liliathiri masomo katika shule hasa za sekondari, ambapo kila mwanafunzi katika miaka hiyo minne alipata mgao wa fedha za masomo wa shilingi 21,144 dhidi ya kiwango kinachohitajika cha shilingi 22,000 katika mwaka wa 2018 na 2019 wa kifedha, shilingi 20,155 katika mwaka wa kifedha wa 2019-2020, shilingi 17,495 katika mwaka wa kifedha wa mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021, shilingi 17,401 katika mwaka wa kifedha wa 2021-2022 na shilingi 17,456 katika mwaka wa kifedha wa 2022 na 2023. Hata hivyo, licha ya wizara kujitahidi kuweka mbinu za mgao wa fedha hizo, bado kumekuwa na ripoti za shule kukosa fedha za kukimu mahitaji yake.
From the beginning of 2023-2024 financial year, capitation is now disbursed on timely basis on the ratio of 50-30-20. That means for term 1, we do 50%, term 2, we do 30%, and term 3, we do 20%. This is a change from the previous disbursements that were being done quarterly. There might be some delays that some schools do not receive the money on a timely basis when the exchequer has delayed, when the capitation disbursement sometimes delay.
Mapema mwezi huu, chama cha wakuu wa shule za sekondari KESSHA kilitishia kufunga shule mapema kutokana na ukosefu wa fedha za kuendesha shule hizo, jambo ambalo pia lilitishia maandalizi ya mitihani ya kitaifa. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.